Billahi samiin alim minash shaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Thumma salatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad wa alihi wa ashabihi wasallam. Amma ba'd, mustami'un alkiram, ikhwan zangu, baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kuzihitaji rehma na amani zake subhanahu subhana zimfike mbora wa umma huu ambaye si mwingine bali ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mtume ambaye ametumwa kwetu kwa sifa nyingi sana alizopewa naye Allah tabaraka wa taala pale Mwenyezi Mungu alipomsifia akisema, warafa'na laka dhikraka. Ikhwan, ndugu zangu, ama anwani yangu leo hii kwa mara nyingine tunaita jinnu tabaddul. Jinnu tabaddul, yani majini wenye kujibadilisha kutoka hali fulani kwenda hali nyingine, ndiyo ninawakusudia kwa siku hii ya leo kwa idhini yake tabaraka wa taala. Majini hawa ni majini ambao ni hatari sana, ambao wanaweza kuleta athari mbaya katika maisha ya mwanadamu. Lakini kwanza tumtambue huyu jini tabaddul, jini mwenye kujibadilisha ni jini wa aina gani? Ikisha tuje tuone namna gani anaweza kujibadilisha, lakini pia tuje tuone alama za kuweza kukutambulisha ya kwamba wewe unaye jini tabaddul, jini mwenye kujibadilisha. Wanazuoni wanasema inna a'maru jinni atwali min a'mar al-ins. Inna a'mara al-jinni atwal, kwamba hakika umri wa majini ni mrefu sana min a'mari al-insi, kuliko umri wa wanadamu. Tena bikathiri, kwa kiwango kikubwa sana, yani wao wanatuzidi miaka mingi sana. Sisi tunaishi miaka 50, miaka 60, na ikizidi sana mtu amezidi, yani hapo unasema huyu amekula chumvi mpaka basi. Kwa kipindi hiki tulicho nacho utakuta mtu ametimiza miaka 140, miaka 130, yani huyu ndo katumia miaka mingi sana, na sidhani kama wapo pia, na hata kama wapo basi wallahi katika milioni moja ni mmoja tu ndiyo yupo. Sasa anasema wa minhum man huwa munzar ila yawm alqiyama, miongoni mwa hawa majini wapo ambao Mwenyezi Mungu ameshawawekea ukomo wao wa maisha yao ni mpaka siku ya Kiyama, ndio ukomo wa maisha yao ya uhai wao. Wa minhum man yamut mithluna, na miongoni mwao wapo ambao wao wanakufa kama jinsi sisi wanadamu tunavyokufa. Lakini sasa basi a'maruhum amma atwal min a'maruna, lakini wao pamoja na kwamba hata kama wanakufa bado umri wao ni mrefu sana. Utamkuta jini mmoja ndo kwanza na miaka 500, jini mwingine ana miaka 300 ndo kwanza na anatambaa, ana miaka 300 ndo kwanza anatambaa, ana miaka 700 ndo kwanza anasimama dede, ana miaka 1000 ndo kwanza anaanza kukimbia, ana miaka 2000 ndo kwanza pengine kama ni wachekechea ndo anaanza kusoma chekechea. Kama na wao watakuwa wanasoma basi tunaweza kufananisha hivyo, ana miaka 2000 ndo kwanza anasoma chekechea, wakati sisi ndo umri wetu ni kuanzia mtu amezidi sana miaka 100 ndo amezidi sana, wakati na huyo wa miaka 100 pia ni rehema yake Mwenyezi Mungu. Lakini Bwana Mtume amesema kuanzia miaka 62 kurudi nyuma huko ndiyo miaka halisi kabisa ya mwanadamu wa sasa kuweza kuishi katika ummati Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Sasa basi, lidhalika jaa fil athar an aljinni qawlihim, katika hali ya namna hiyo zipo athari nyingi ambazo zimekuja kutokana na maneno yao hao majini wakijielezea, na Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala alishakwisha kuyaeleza katika kitabu kitukufu cha Qur'ani.
Wanasema hivi wao majini, inna abana qad akhadha lana thalatha, kwamba baba yao Iblis mwenyewe kabisa yani alishakwisha chukua mambo matatu kutoka kwa Mwenyezi Mungu na Mungu akampa. Asema annara wala nura, cha kwanza wao waweze kutuona sisi na sisi tusiweze kuwaona wao, na Mungu akasema hilo nimekupeni. Na ndio maana utakuta kwamba tunatembea na wala hatuyaoni majini, lakini majini wamezagaa kila kona, kila chochoro, kila mtaa, kila barabara, kila nyumba. Lakini wa annaghiba tahta thara, na tuweze kupaa katika mbingu mpaka katika mawingu kule tukajifiche huko na kadhalika. Mungu akasema nimekupeni katika hali ya namna hiyo. Sasa anasema wa anna ahadana idha kanat lihiyatahu ila rukubatihi yaiduhu Allahu shaba. Asema sasa mmoja wetu atakapokuwa amekuwa mtu mkubwa, amekuwa jini mkubwa, labda na miaka 10,000, miaka 100,000, miaka 200,000, mpaka zile ndevu zake zimefikia zinaburuta katika magoti yake, kwa ile miaka, basi Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala anamrudisha tena yule jini, anarudia kuwa kijana. Anarudia tena kuwa kijana, anaanza tena maisha ya ujana baada ya kutoka kwenye maisha ya uzee katika hali ya namna hiyo. Ai idha balagha min kibari aitiya, yani anapofikia katika ile kibari aitiya, yani ule ukongwe kabisa, anatembea kikongwe kabisa. Sasa huyu anasema yubaddilu Allah sinna, Mwenyezi Mungu humbadilishia miaka yake ila sinna tufula, mpaka kwenda kwenye miaka ya utoto. Sasa maana anakuwa anahesabika ana mwaka wa kwanza huyo, kumbe yani wakati wenzake wanamuelezea huyo ana mwaka wa kwanza, wakati wao wana miaka 100,000, na huyu anaelezewa ana mwaka wa kwanza. Kumbuka yeye katoka kwenye miaka ya 200,000 karudishwa kwenye mwaka wa kwanza, anaanza tena utoto katika hali ya namna hiyo. Subhanallah, subhana malik al-Qudusi. Au shabab, au akarejeshwa kwenye miaka ya ujana. Wayaishu hayatan jadida, na hapo jini huyo anaanza kuishi tena miaka mingi mingine mipya. Hawa ndio majini leo hii naotaka kuwaelezea, majini wenye kujibadilisha, jinnu tabaddul, majini wenye kujibadilisha. Sasa basi, wa minal jinni man yubaddil ala ma'ati amme, asema au mi'ata amme, wapo majini ambao wao hubadilika kurudi katika utoto wanapofikisha miaka 100. Wa minhum man yubaddil ala 300, wapo wengine ambao wanabadilika kutoka kwenye uzee wao wakiwa wamefikisha miaka 300 wanarudi kuwa watoto wadogo. Wa minhum man yubaddil ala 500, na wengine wanabadilika kutokea kwenye miaka 500 kurudi kuwa mtoto mdogo, anaanza tena mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu, baada ya kuwa alikuwa ni miaka 500. Wallahu ta'ala alam, na Mwenyezi Mungu ndio mjuzi zaidi wa namna gani unavyobadilika, kama ni miaka 1000, miaka 200,000, Mungu ni mjuzi zaidi. Lakini alhasil tunakusudia kwamba ni majini ambao wanaojibadilisha kutoka hali ya uzee kurudi katika hali ya ujana, kutoka katika hali ya ukikongwe kurudi katika hali ya utoto, utufula ule. Sawa. Wa hadha nao, sasa aina hii ya majini ambayo ndio ninayokusudia kuizungumza, gharibu atwar, yani wao ni gharibu sana yani, kwa ile atwari zao na maisha yao yako katika hali ya namna hiyo, miaka yao iko katika hali ya namna hiyo, ujana wao na uzee wao wanaufurahikia pande zote, wanakula ladha ya ujana, wanakuja kula ladha ya uzee, wanakuja kula ladha ya utoto, wanakuja kula ladha ya ujana, wanakuja kula ladha ya ujini utu uzima, ujini uzima, sijui utu uzima, sijui ni hivyo yote, yani hivyo katika hali za namna hiyo. Sasa hawa majini ninaowakusudia hawa wanaojibadilisha kutoka hali kwenda hali nyingine ni majini, ni hatari sana kuja kumpata mwanadamu, na wakimpata mwanadamu kumfanyia madhara, wanamfanyia madhara kweli kweli. Sikiliza hii, na pengine na wewe unaweza ukawa ni miongoni mwa watu waliopatwa na jini tabadul, jini aliyejibadilisha kutoka kwenye uzee kurudi kwenye ujana. Sasa tunakuja sababu almasi, sababu ya jini huyu wa kujibadilisha inayompelekea mpaka kuja kumwingia mwanadamu. Sababu inayofanya kwa jini huyu aliyejibadilisha kutoka uzee kuja ujana kuja kumwingia mwanadamu ni zipi sababu? Sababu ya kwanza ni hii, al-ishqi wal-hubbi. Kwanza ni ishqi, matamanio na mahaba na mapenzi, kumpenda, liannahu idha tabaddala waqad harama ba'da waqti min alhubbi walhanani wadhufi ash-shahwa thumma aada ilayhi shababahu yakunu dham'ani ila hubbi walmukhadana. Anasema hawa majini wanapokuwa sasa wamekwisha jibadilisha baada ya kuwa ni wazee, sababu ya kumpata mtu ni ishqi na mahaba, yani matamanio au mihemuko ya kimapenzi na mahaba ndani yake. Kwa nini? Kwa sababu jini huyu anakuwa katika hali ya mahaba na mihemuko ya tendo la ndoa, kwa sababu amechukua wakati mwingi sana wakati wa uzee wake akiwa tena hana uwezo wa kufanya hayo. Amekuwa hapati mapenzi wakati wa uzee wake, nguvu zake zimemwishia. Amekuwa hapati ile hanana, ile kubembelezwa, kupetiwa petiwa tena, amekuwa hapati kwa miaka mingi sasa. Na wakati huo udhaifu wa matamanio kwake ukawa pia haupo katika hali ya namna hiyo. Sasa thumma aada ila shababi, sasa anaporejea katika ujana wake, anaporudishwa kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu katika ujana wake, yakunu dhamani, jini huyu anakuwa na tamaa, anakuwa na kiu sasa, yani miaka mingi imepita, yani miaka 100 hajafanya tendo la ndoa, miaka 100 hajafanya vurugu kwa wanadamu kwa sababu ule ukikongo wake. Sasa kirudi ukijana, anakuwa dhamani, anakuwa na tamaa kwelikweli na kiu ya kuweza kufanya tukio kama hilo. Subhanallah, wallahi Mwenyezi Mungu atunusuru. Kwa hiyo yakunu dhamani ila hubbi, anakuwa na tamaa ya mapenzi katika hali za namna hiyo. Sasa hapo ndipo ambapo wanakuja kuibuka wale ambao wanaitwa jini mahaba. Jini mahaba, sawa, ni jini mahaba kwa sababu anakuja kwa mtindo wa kutaka mapenzi kwako, kufanya tendo la ndoa kwako, ndio maana akaitwa jini mahaba. Lakini sasa hiyo ni nembo ya kile anachokifanyia, ndio maana akaitwa hivyo, ila yeye mwenyewe anaitwa nani? Katika hali za namna hiyo ni sawasawa tukasema hivi yani huyu ni Mzaramo, labda huyu ni Mzaramo, sawa, ndio asili yake ya kabila yake, na kwao labda ni Samvulachori ndio kwao mathalan. Sasa amekuwa sasa ni mzee, amerudi huku, amekuwa ni dhamani, anakuwa na kiu ya kuwa katika hali ya namna hiyo kwa sababu alikuwa hapati lile tendo kwa miaka mingi. Sasa anapokuja katika hali ya namna hiyo kimapenzi, ndipo anaitwa jini mahaba. Lakini yeye mwenyewe automatically yake sio jini mahaba, ni jini mwingine, ndio anasema ni Mzaramo wa Samvulashori huko katika hali za namna hiyo. Kwa hiyo jini mahaba anaweza akawa ni jini wa aina yoyote yule, jini tayari akawa jini mahaba, jini ghawasi akawa jini mahaba, sijui jini makata akawa jini mahaba, vyovyote vile iwavyo. Kwa hiyo jini mahaba ni ile nembo ya kile anachokifanyia, lakini si ule uhalisia wake yeye ni nani katika hali za namna hiyo. Mungu atulinde, Mungu atunusuru. Na ndio maana wanawazuoni wakakaa na wakafanya tafiti za kuweza kutibia mashetani kama hawa, kwa sababu jambo la kutibia ni jambo la halali, halina uharamu ndani yake. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam katueleza namna gani ya kutibia, lakini pia Bwana Mtume ametuhimiza tutibiane. Kwa hivyo wakaweza kukusanya baadhi ya mimea ambayo inaweza kumuondosha shetani katika mwili wa mwanadamu, na wakafanya majaribio mengi tu kwa wagonjwa wa aina nyingi, na hali hizo zikawaondoka za haya majini tunaita jini tabadul, jini mwenye kujibadilisha badilisha. Na mimea hiyo pia wakaiweza kuielezea kwa namna ambayo na mtindo ambao kama itatumika vizuri na kuchanganywa vizuri kwa vipimo maalum, wallahi zinaenda kutibia katika hali ya namna hiyo. Na ndio maana hata na sisi pia Waweze kuikusanya mimea hiyo na kuiweka katika package kama hii, kwa sababu hii ni package maalum ambayo tayari imeshaandaliwa na ipo kwa kipimo maalum ambacho mgonjwa ataenda kutumia na ni kwa muda gani atatumia. Wallahi utaona mtu mwenye majini hasa huyu jini tabadul itaenda kumuondoka na mtu huyu atabakia salama kwa huruma na utukufu wake Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo hata na wewe kama unasumbuliwa na majini wa namna hii, basi jiandae kuipata dawa hii, ni mkombozi wako kwa idhini yake Mwenyezi Mungu, kwa sababu sisi nyumba ya tiba na dua tunasema tunatibia na Mwenyezi Mungu ndiye anayeponya insha Allah. Ikhwani, ama sababu ya pili ya jini tabadul, jini mwenye kujibadilisha, sababu yake ya pili kumpata mwanadamu tunasema sihr, ni kwa sababu ya uchawi. Jini tabadul anaweza akamwingia mwanadamu akamjia kwa njia ya kichawi. Kivipi? Tunasema fa aktharu as-sahrat yuhibbuna hadha an-naw, kwa sababu wachawi wengi sana wanapenda sana kumtumia jini wa namna hii, jini tabadul. Wanapenda kumtumia na kumtumikisha katika kazi zao za kuwanga, kazi zao za kuroga, kazi zao za kuruka, kazi zao za kuharibu mali za watu, kazi zao za kufanya chuma ulete na mambo mengine kadha wa kadha. Kwa hiyo alladhi yatamayazu biquwwati shababi wa hiniqa ash-shuyukh, asema ni kwa sababu huyu jini anakuwa anatumika na wachawi, kwa kuwa wakati huu anaporudi kwenye ujana anakuwa ana nguvu sana, tofauti na ile nguvu wakati alipokuwa mzee. Kwa anarudi katika nguvu na kishindo kikubwa sana. Kwa hata kama akitumwa huko anaenda kufanya kima nguvu nguvu, na hatimaye mtu mnaweza mkampoteza hivi hivi kwa maradhi yaliyotokana na uchawi, na uchawi ule ukatengenezewa jini tabadul, jini mwenye kujibadilisha, na hatimaye ukaleta madhara kwa ndugu yetu. Kwa hiyo haya kama haya yanatokea katika majumba yetu, na ndugu zetu wanahangaika sana kupata shida za namna hii. Ukombozi umepatikana, dawa ipo na ni bora sana na ni mujarabu sana, ambazo wanazuoni wameeleza kama hivi, na sisi tunapata kusoma kwao kama jinsi na wao waliweza kusoma kwa wengine pia, na ndivyo elimu ilivyo. Elimu inatoka kwangu inaenda kuja kwako, ukitoka kwako inaenda kwa mwingine na kwa mwingine, na ndio mpaka ulimwengu unakuja kutanduka. Hakuna mtu atakayezaliwa akiwa na elimu yake tu peke yake, isipokuwa tu labda mtu aliyepata ilhamu yake Allah tabaraka wa taala. Sasa basi, ili kuweza kuondosha maradhi ya namna hiyo, waweza kujikuta kwamba unatibia mashetani, sijui jini mahaba atoki, jini mahaba atoki, lakini unamtibia kwa kulenga jini mahaba, kumbe huyu ni jini mahaba wa kichawi, tena jini tabaduli. Kumbe ungeweza kumpatia dawa halisi inayoendana naye, angeweza kuondoka na kubakia salama kwa uwezo wake Allah tabaraka wa taala, kwa sababu hakuna maradhi ambayo yasiyotibika. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufundisha, anasema likulli dai dawau fa idha usiba dau dawaa baria biidhnillah, kila ugonjwa unayo dawa, na ugonjwa unapopatiwa dawa yake basi unapona kwa idhini yake Allah tabaraka wa taala. Ama sababu ya tatu ya jini tabadul, jini mwenye kujibadilisha, sababu yake ya tatu ya kuweza kumwingia mwanadamu na kumletea madhara, anasema itiyad al-amakin al-mashghul mithl al-buyut wal-qusur, ni mwanadamu huyu kupita au kuingia kwenye majumba yasiyojulikana, majumba yaliyohamwa, majumba ni mapagala tu katika hali ya namna hiyo, magorofa yaliyohamwa, magorofa mapagala tu. Hatimaye mtu unakuja kupatikana na jini wa namna hiyo, kwa sababu majumba yaliyohamwa, majumba yaliyotelekezwa, magorofa yaliyohamwa, magorofa yaliyotelekezwa ni moja ya makazi ya majini hawa, jini tabadul. Fanaudhu billahi min dhalika, Mwenyezi Mungu atulinde na atustiri, atuondoshee mabalaa na mitihani ya viumbe wenzetu hawa. Labda kama wanataka shari kwetu, basi Mwenyezi Mungu atufanyie sahali. Na ndio maana Allah akasema, kul a'udhu birabbin nasi malikin nasi ilahi nasi min sharri alwaswasil khannasi alladhi yuwaswisu fi suduri nasi minal jinnati wan nasi. Haya ni maneno maalum ambayo pia waweza kuyatumia Kuweza kujikinga na tatizo la namna hiyo. Sasa lakini kama tatizo limeshakwisha ingia ndani ya mwili, pia waweza kutumia sura hizi kusoma, lakini sambamba na dawa hizi, kwa sababu utaratibu wa Mwenyezi Mungu katika kutibia, hata katika Qur'ani ameelekeza dua na dawa, dua na dawa, dua na dawa. Yani usifanye dua bila dawa, dua bila dawa. Angalia hata waja wa Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala wamefuata utaratibu kama huo. Nabii Ayubu alayhi salamu alipata kuomba dua ili aweze kuondokewa na matatizo yake, akasema anni massani shaitanu binusubin wa adhabe. Mwenyezi Mungu kabla baada ya kuomba dua ile, naye Mwenyezi Mungu akamletea dawa, akamwambia urkud birijlika hadha mughtasalun baridun wa sharabe. Katika aya hii kunapatikana maji chumvi kwa ajili ya kukoga, katika aya hii kunapatikana maji matamu kwa ajili ya kunywa. Kwa hiyo utaona kwamba dua kisha ikafuata dawa. Kwa hiyo na wewe usitumie tu dua peke yake bila dawa, au ukatumia dawa peke yake bila dua, inakuwa hainogi sana. Angalia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alipopatwa na tatizo la kurogwa, aliomba dua sana usiku ule. Mama Aisha anasema lakinahu daa wa daa, na baada ya pale Mwenyezi Mungu akamletea dawa, ambayo dawa ni nini? Qul a'udhu birabbil falaq na qul a'udhu birabbin nasi. Lakini Mwenyezi Mungu alikuwa na uwezo wa kuwaponyesha mitume wake kwa kuomba dua tu, ilikuwa inatosha, lakini akawaletea dawa. Nini madha taani? Kitu gani kinachomaanisha? Kinamaanisha kwamba ukitumia dua na dawa ni bora zaidi kuliko kutumia kitu kimoja peke yake. Na ndio maana nakwambia hapa nitakupatia hii dawa popote pale ulipo, wewe nipe tu oda yako, nitakuwekea package yako muhimu na dozi yake muhimu, imfike mgonjwa wetu na aende akatumie, aondokane na mashaitani kama hawa jini tabadul, majini wenye kujibadilisha kutoka uzee kuja ujana. La hata hivyo nitakufundisha ni dua gani tunatakiwa tuisome ili tuweze kuondokana na tatizo hilo kwa idhini yake Tabaraka wa Taala, insha Allah. Ikhwan, ndugu zangu, ama sababu ya nne ya jini huyu kumpata mwanadamu tunasema i'tidai min jihati albashari, ni i'tidai tu, ni kama uadui, ujeuri, ukiburi tu kuwafanyia viumbe wa Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala bila sababu yoyote, bali ujeuri wake tu basi, ameamua kufanya hivyo kafanya, na kweli mgonjwa kapatwa na matatizo hayo na akawa na shida hizo. Shida hizo zinatibika na zinaondoka kwa idhini yake Tabaraka wa Taala. Dalili, utamjuaje ndugu yako kwamba ndiye mwenye mashetani, kwamba haya mashetani yanayomsumbua ni jini tabadul? Utamjuaje? Au wewe mwenyewe utajijuaje kwa kuyasikia haya ninayokuambia, kwamba kwa haya unayosema Shekh Khamis Suleimani, hakika kabisa kwamba hata huyu jini mimi anayenisumbua katika mwili wangu, wanasema sijui ni jini nyoka, jini Masai, sijui kitu gani, kumbe ni jini tabadul. Dalili zenyewe ni hizi. Ya kwanza, istihzaa bilmualijina wa tahdidihim. Huyu mtu mwenye jini tabadul, jini mwenye kujibadilisha badilisha kutoka uzee kuja ujana, yeye huwa kwanza ana mizaha sana, ana masihara sana anapokuwa anatibiwa, na ana masihara sana kumfanyia masihara yule mtabibu. Mimi utaniweza mimi? Wewe utaniweza mimi? Nyo. Yapo mashetani ya namna hiyo. Mpaka unasema huyu shetani wa vipi? Lakini anapofanya vile haina maana kwamba huyu mtabibu ni dhaifu, la, haina maana kwamba ndo hamwezi, la, bali hii ni tabia ya huyu shetani mwenyewe katika hali za namna hiyo. Ama dalili ya tatu ya kuweza kujitambua kwamba una tatizo la jini tabadul, jini mwenye kujibadilisha, tunasema adami taathur bilqurani saria. Mara nyingi sana ni majeuri haya majini, hata yakisomewa Qur'ani mara nyingi sana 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 yanakuwa ni magumu kuondoka, na hasa kwa huyu mtabibu mwenyewe akawa si mcha Mungu, huyu mtabibu mwenyewe akawa hana ibadati za aina mbalimbali, huyu mtabibu mwenyewe akawa hana ile takwa ya Mwenyezi Mungu, hana khushu'i kwa Mwenyezi Mungu, ndio kabisa kabisa kabisa, yani kabisa, ni bure kabisa, ni mtahangaika tu. Lakini kama akawa na khushu'i ya Mwenyezi Mungu, anafanya ibada, anafanya mema, huyu mtabibu ni rahisi sana kumuondosha kwa kusoma Qur'an na ikaweza kumwathiri katika hali za namna hiyo.
Kwa hiyo utamuona wengi sana wanashindwa. Ndio maana unasikia kwamba mimi jini wangu nishapelekwa sehemu fulani akashindikana kutoka, akachinjiwa kuku akashindikana kutoka, akachinjiwa sijui mbuzi akashindikana kutoka, nishafanywa matambiko kwenye vijumba vya duara akashindikana kutoka, nishachanjwa chale nyingi sana akashindikana kutoka, mpaka sasa mimi nishachoka kabisa na huyu shetani, hatoki, hatoki, hatoki. Hapana, sio kwamba hatoki, bali waweza kukuta hata yule walienda kumtoa au hata yule alienda kutibia tatizo lako, yeye mwenyewe pia ana shida katika hali za namna hiyo. Kwa hivyo biidhnillahi tabaraka wa taala, angalia namna gani ufundi wa wanazuoni, namna gani walivyokusanya mimea ambayo ni mujarabu sana. Kama akitumia mimea hii, basi itakuwa ni bora zaidi kuweza kuondoka shetani huyo, sambamba na kisomo au dua maalum ambazo nitakazokuja kuelekeza hapa kwa idhini yake tabaraka wa taala. Dalili ya nne ya kujitambua kwamba una jini tabadul, jini aliyebadilika kutoka uzee kuja ujana, tunasema ightisabu nisai fi yaqadhatin au almanami, yani kupata ightisabu wa mama nyakati za usiku wakiwa wamelala au wakati wa mchana wakiwa macho macho hivi, kupatwa na hiyo shida. Lakini dalili nyingine tunasema ya'tamada ala khubthin i'timadan kuliya, yani anapofanya ujeuri huyu shetani anafanya ujeuri kweli kweli, wala hakuletei ujeuri wake nusu nusu, yani anakuletea mazima mazima hivyo hivyo. Unakuta kwamba mgonjwa ananyongeka ghafla katika hali ya namna hiyo. Lidhalika ya'madu ma'a nisai ila tarhib wa takhwif. Kitendo hicho pia huyu shetani huwaletea hasa wanawake, huwaletea tatizo la tarhibe, kuwatisha. Wanawake wanakuwa wanatishwa na shetani yule, lakini pia na kuwatia hofu sana wanawake. Na ndio maana utakuta mashetani wengi sana, asilimia kubwa sana katika wanadamu wanaosumbuliwa na mashetani ni wanawake. Mwenyezi Mungu awalinde mama zetu, Mwenyezi Mungu awanusuru katika hali za namna hiyo. Na sisi ndio maana tunajitolea kuwaeleza haya, kwa sababu wapo wengine ambao wana matatizo hawajui wapi waweze kwenda kupata msaada, lakini alhamdulillah sayansi imetufikisha mbali, kitendo ambacho mtu anapata taarifa zake katika kiganja chake cha mkono, inakuwa ni rahisi sana kwa kutumia mtandao kuweza kupata msaada kwa haraka sana. Na mimi nikukaribishe sasa kwamba wapi popote pale ulipo tuweze kukufikishia. Sisi Nyumba ya Tiba na Dua tunapatikana Dar es Salaam. Kwa watu wa Dar es Salaam ni rahisi zaidi kuwahi kutufikia na kupata huduma yetu. Lakini wewe ambaye uliopo mikoani waweza kunipa oda yako nikakufikishia mkoa gani, wilaya gani, popote pale. Almuhimu Tanzania yetu hii imekuwa kama kijiji, na uzuri zaidi dunia kwa ujumla. Kwa wale walioko bara la Afrika, bara Asia, bara Amerika na kwingineko, wala usiweze kusema sasa sisi tuko mbali tunasaidika vipi. Wallahi nitakusaidia kwa idhini yake tabaraka wa taala. Almuhimu tuwe niombee afya, uhai na uzima pia niwe nao. Wallahi nitakufikishia, nipe oda yako sasa. Ikhwan, ndugu zangu, ama dua gani ambayo inatakiwa iweze kusomwa kwa mgonjwa? Kwanza, mgonjwa huyu anatakiwa afanyiwe al-adhkari, umfanyie adhkari za aina mbalimbali, ndiyo iwe kisomo chake au ndio iwe ruqya yake. La ilaha illa Allah, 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 la ilaha illa Allah. Adhkari kama hivyo, na wadhalika biadaya biasmaillahi lhusna, na vile vile uweze kumwombea kwa majina yake Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala. Nasema hivi, mathalan majina yake Mwenyezi Mungu ni 99 ambayo tuliyofundishwa kwa idhini yake Allah tabaraka wa taala. Sasa muombe Mwenyezi Mungu amuondoshe yule shetani katika mwili wa mtu kwa kutumia majina ya Mwenyezi Mungu 99. Kwa sababu Mwenyezi Mungu ameshasema walillahi alasmaul husna fad'uhu biha, Mwenyezi Mungu ana majina mazuri, basi muombeni kwa majina yake. Na wewe ukiweza kufanya hivyo, wallahi utaweza kuona maajabu. Mfano utasema hivi, nasema hivi: Nasaluka ya, anasema nasaluka ya Rahmanu jalla jala, nasaluka ya Rahimu jalla jala, nasaluka ya Azizu jalla jala, nasaluka ya Ghafaru jalla jalalu. Allahu qaribu Allah, qaribul mujibu Allah, Allahu qaribu Allah, qaribul mujibu Allah. Kwa hiyo unamsalia Bwana Mtume katika hali za namna hiyo, eh? Na Mtume unamsalia katika dua yako hiyo, sema Allahumma salli ala sayyidina Muhammadi bilmu'minina raufur rahim. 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 Wallahi mimi hii salatu ala nabi huwa naitumia sana na mafanikio makubwa sana nayaona kwa idhini yake Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo na adhkari nyingi sana ambazo ningeweza kuzitaja hapa, lakini muda hautoshelezi ikhwan, ndugu zangu. Lakini almuhimu hata hicho kidogo nilichokugawia kitumie. Kama uko mbali nasi na ukataka ukawa umeipata hii dawa ukasema na wewe unataka usemee tena kwa mara nyingine, basi semea kama hicho kipande kidogo nilichokupatia iwe sadaka yangu kwako, semea kwenye dawa, wakati huo unatumia na dawa. Lakini kwa wale ambao hawajui sasa namna gani wanaweza kafanya kuomba hiyo dua, sisi tuna utaratibu. Sisi tuna utaratibu kwanza wa dawa yenyewe. Katika dawa yenyewe, yani wakati inapokuwa sasa tayari imeshaandaliwa na kabla hajafanyiwa package ndani mwake, ikiwa katika chombo kilichokuwa safi, tunajikusanya jopo letu sisi la Nyumba ya Tiba na Dua, tunafanya zile adhkari, salatu ala nabi, asmaullah alhusna, alayat zile tunasomea pale na kumwambia Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, majina yako matukufu wamesema tukuombe, adhkari zako hizi tumezifanya sambamba na dawa hii tunasemea kwako, tunaomba Mwenyezi Mungu iende ikawe ni mujarabu kwa mgonjwa wetu. Kwa hiyo inapokuja kwako tayari imeshafanyiwa kila kitu, wewe ni kwenda kutumia. Bali nikasema kwa yule ambaye labda akasema anataka aseme pia na yeye kwa ulimi wake, pia si mbaya, fuata utaratibu kama huo nimekwisha kuelekeza hapo awali, pia utaweza kutosheleza jambo lako insha Allah. Kwa hiyo nikukaribisheni sasa kupata huduma hii kwa dua na dawa, dua na dawa. Na ndio maana sisi tunaitwa Nyumba ya Tiba na Dua. Tunatoa tiba kwa maana tiba ya kivitendo, na tunatoa dua kwa maana dua ya maneno. Insha Allah nikutakieni kila kheri, lakini nikuombe pia endelea kuwa mwana familia wetu. Hapa chini kuna maandishi chini ya video yako kuna maandishi yameandikwa subscribe upande wako kuliani huku. Basi hayo maandishi yabonyeze mara moja, kisha itakuja alama ya kengele, na hiyo tena ibonyeze mara moja. Hiyo itakufanya wewe na mimi tuendelee kuwa wanafamilia wa chaneli yetu hii nzuri, na ili kila zuri tunapoliweka hapa, wewe na mimi tutakuwa ni watu wa kwanza kuanza kuyaona hayo mazuri. Inshallah nikuaga kusema wassalamu alaikum wa rahmatullah wal afwa minkum.